Nimeyahubiri hapa kwa sababu halikuandaliwa somo la Sabato. Sana sana litakuwa la Sabato ile inayokuja ambayo tutafungia. Kwa hiyo niliona tujifunze tena somo lile la siku ya kwanza, na niliona ni somo zuri ambalo lilitupa picha nzuri, lakini nitalizungumza kwa namna nyingine tena leo. Msitegemee kama nitazungumza kama ambavyo nilizungumza siku ya Jumatano. Naamini utabarikiwa zaidi. Tulisema ya kwamba kila Mkristo anamhitaji Roho Mtakatifu, ya kwamba somo lisema hitaji la Roho Mtakatifu. Na mimi binafsi nilijiuliza maswali mengi, hivi kweli Roho Mtakatifu hayuko? Hayupo. Roho Mtakatifu yupo, ila shida iko kwa wale ambao wanaelezwa habari ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, yaweza ikawa wamemkataa, hawamthamini, na ndio maana pengine kanisa likaamua tuwe na msisitizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hii ni kwa sababu pia kuna baadhi ya watu hata humu ndani ya kanisa, sijajua hapa kijiji, hapa Miando, sorry, ambao hawaamini juu ya nafsi tatu za Roho Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pengine kanisa limeona kuna umuhimu tumzungumze huyu Roho Mtakatifu tunapoanza mwaka 2020, hitaji la Roho Mtakatifu. Kitabu chetu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8 ambayo tumekisoma. Kabla sijazungumza zaidi, hebu piga picha ya wanafunzi wale 11 wa Yesu kabla hawajaomba kumpata yule mwingine katika haya maombi. Hawa wanafunzi 11 wote walikuwa ni watu maarufu, hawakuwa ni watu wa kawaida. Yaani walikuwa ni maarufu. Wewe mtu ambaye anamtoza ushuru, si ni mtu maarufu sana? Anajulikana. Mtu kama Mathayo tutamzungumza kidogo leo hapa. Hebu angalia Peter na tabia zake alizokuwa nazo. Angalia Andrew, mwangalie Yakobo. Hawa wanafunzi kila mmoja alikuwa na tabia zake za ajabu ajabu. Kwa kweli za ajabu. Yule Peter anataka kuchukua upanga amkate yule askari. Hizi tabia za ajabu ambazo hazikuwa zinaeleweka. Hata Yesu alipokuwa anawatuma kuifanya kazi ile kwa muda wa miaka mitatu na nusu aliyokuwa nayo, bado tabia zao zilikuwa haziko sawa sawa. Walikuwa ni maarufu kweli, walikuwa ni watu wazuri kweli, walikaa na Yesu miaka mitatu. Lakini Yesu akaambia, mimi vile ninawaona bado, Bwana asifiwe sana, mnahitaji Roho Mtakatifu, mnahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Umaarufu wenu hautoshi, mlio nao huwa hautoshi. Kuna kitu mnakihitaji ili muweze kuifanya hii kazi vizuri kwa ukamilifu. Roho Mtakatifu huyu kuna kusudi moja kuu tu alitolewa kwa wanafunzi wa Kristo na ambaye akatolewa tena kwetu sisi, na hilo kusudi moja tu ni kuifanya kazi yake hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akaambia, tusome pamoja Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza inasema aya ya 8, lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu Ongozwa na nani? Na Roho. Yaani Roho huyu anapokujilia ndani yako anafanya kazi kwa jinsi ya ajabu, sio ya kawaida. Yaani kama ni wanakwaya, kama mlikuwa na vitofauti vyote vinaondoka. Kama ni viongozi wa kanisa mlikuwa na tofauti zote zinaondoka. Kama washiriki mlikuwa na tofauti zote zinaondoka. Haleluya! Yaani mnakuwa wamoja. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na spirit tofauti. Kwa hiyo Yesu akaambia lazima niwapatie huyu Roho ili muwe kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna njia nyingine. Kwa hivyo wakasema basi kama ni hivyo, wakakusanyika kuanzia mstari wa 13. Na ilikuwa ni siku ya Sabato, wakaelekea kule Yerusalemu, wakakaa kwa pamoja, wakiwemo na Mariamu na ile Mariamu na mama yao, mamake na Yesu. Wakakaa kwa pamoja kuanza maombi ya siku ngapi wapendwa? Siku 10. Wakaanza maombi ya siku 10 kuisubiria hii nguvu ya Roho Mtakatifu ili ikaweze kutimiza kazi ya utume hapa duniani. Wasingeweza hivi hivi, maana wangekutana na changamoto nyingi nyingi. Hebu angalia mazingira ambayo Yesu alikutana nayo kutoka kwa Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo. Wangewezaje kujibu hoja za watu hawa? Hebu angalia kule Syria, wangewezaje kwenda kule kwa Wasiria, kwa Wamedi na Wajemi, watu ambao walikuwa wengine wamesoma elimu za hali ya juu, wangewezaje kwenda kule? Na hawa walikuwa ni Wayahudi tu. Kwa hiyo wakakaa siku 10. Na sisi tumehimizwa tukae siku ngapi? 10, tumlilie Bwana kwa pamoja. Usiseme nitaomba nyumbani ama nitaomba wapi. Hata mimi naweza kuomba nyumbani. Tumeambiwa tukusanyike kwa pamoja. Unajua hata wanafunzi 11 walikuwa na makwao, lakini wakasema tutakusanyika kwa pamoja. Ndio fellowship hiyo, na ilikuwa ni desturi ya wanafunzi wa Yesu. Hivyo tutaona leo kidogo hapa. Hata ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 2, tutaangalia baadaye kanisa la kwanza la mitume walikuwa wanakaa kwa pamoja, wanaumega mkate, wanaomba, wanashukuru, wanafanya kazi ya Mungu. Hawakuwa wakiwa divided. Aya sura ya 2 aya ya kwanza. Unaona baada ya maombi yale nguvu ya Roho Mtakatifu iliwashukia isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Sura ile ya 2 aya ya kwanza mpaka inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali wapi? Mahali wapi? Pamoja, sio nyumbani wamejificha kule. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo nguvu wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hilo sio somo langu la lugha. Lakini ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilipowapata kulitokea badiliko. Mungu akawapatia hii karama moja ya kuzungumza kwa lugha ili waende kila ulimwengu wakahubiri. Wakahubiri Injili. Unajua Mungu anaweza kupatia uwezo wa kuzungumza lugha nyingine kama unataka kumtumikia. Ana uwezo. Mzee, ana uwezo. Mimi mwenyewe ni shuhuda, mimi binafsi nilikuwa sijui kuongea Kiingereza kabisa. Lakini sasa hivi naweza kuhubiri kwa Kiingereza. Ninaweza. Bwana asifiwe sana. Naweza kwa Kiingereza. Ukishukiwa na Roho Mtakatifu na Bwana akitaka, ukijisalimisha ukataka akutumie Kwa hubiri la siku hii tena halikuwa ambalo limefanyiwa kampeni. Hii nimesikia mna effort hapa karibuni. Tahubiri kwa siku 14 ama 21. Ile ilikuwa ni bila siku moja watu 3,000 walifanya nini? Walibatizwa. Na kanisa lao liliongezeka kila siku, kila siku, kila siku, na walikuwa wakifellowship together. Hawakuwa divided. Walikuwa kanisani pamoja. Soma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2, uisome tena pamoja mimi na nyinyi. Mstari kuanzia aya ya 42. Sema 42, yes. Nyingine aya utasoma kwa wakati wako. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kufanya nini? Katika kusali. Hao wengine walikuwa na manyumba yao huko, lakini walikuwa wakikusanyika wapi? Kanisani kwa pamoja. Na kazi ya Mungu ilikuwa ikifanyika kwa namna ya ajabu. Wote walisalimisha vile walivyokuwa navyo vya umaarufu, vyote wakavisalimisha kwa Kristo. Wakasema, Bwana, mimi hapa, nitumie jinsi unavyotaka. Bwana, mimi hapa, itumie elimu yangu ya PhD jinsi unavyotaka. Bwana, mimi hapa, tumia mali zangu nilizo nazo jinsi unavyotaka. Haleluya. Bwana, mimi hapa, nitumie utakavyo. Mimi ni mzee, lakini nipe nguvu nikutumikie. Mimi ni mgonjwa, niponye nikutumikie popote ninapokuwa. Kwa hivyo wapendwa, kuna somo ambalo tunajifunza kwamba sisi wote, haijalishi tukoje, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kuifanya kazi yake hapa Miande yote. Bwana ametukabidhi Miande, anataka tuwe na Roho Mtakatifu tuifanye kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kila aliyoko hapa lazima asalimishe kila alicho nacho pale msalabani ili Yesu aonekane katika maisha yake. Na hilo linawezekana. Linawezekana kabisa. Kwa sababu katika ulimwengu ule wa kimwili duniani kule, wengi wanasema hawamtaki Roho Mtakatifu. Na wengine wanajaribu kutumia nguvu zao za kiushawishi na kutumia pesa na kutumia umaarufu na kila namna, lakini yanakuja kuwa na matokeo yaliyo hasi ya kazi ya Mungu. Ila tukisalimisha vyote hivyo vikaongozwa na Roho wa Mungu, kutakuwa na matokeo chanya ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na naomba unisikilize mchana wa leo. Roho Mtakatifu hauwezi kupewa kama huifanyi kazi yako. Kama utakuwa unakuja tu Jumamosi hapa, alafu unaenda nyumbani, unarudi, unaenda, unarudi, hauifanyi kazi yake, Roho Mtakatifu hawezi kuwa na wewe. Roho Mtakatifu hawezi kuwa na wewe. Na usiseme siwezi kuifanya hii kazi. Kule kazini unaweza kuifanya hii kazi. Kama wewe ni mwanafunzi, kule shuleni unaweza kuifanya hii kazi. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza kuifanya hii kazi. Bwana asifiwe sana. Kila mahali ulipo Bwana amekupa fursa, itumie. Itumie. Nunua vitabu, gawa. Gawa. Waonyeshe marafiki zako kwamba kanisa letu linapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kusikia mahubiri haya popote, popote pale ulipo. Fanya hiyo kazi na Bwana ataendelea kukubariki. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nataka nione njozi siku moja hili kanisa hapa la Miande. Mnaweza kutumia hii teknolojia. Hawa marafiki zenu mnawaambia masaa ya ibada muda fulani. Wewe tu tune YouTube yetu pale, fungua YouTube yetu. Utapata mahubiri muda fulani tunakuwa tukihubiri pale. Anaweza ashindwe kuja hapa, lakini nyumbani kwake akayafuatilia haya mahubiri. Anaweza ashindwe kwa sababu watu wako huko kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Na usidharau hii. Mimi nina ushuhuda wa watu ambao ninawahubiria Njia ya mitandao ya kijamii. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuwafikia kule waliko, lakini wako hata wazungu wanafuatilia mimi programu zangu na ninawaongoa polepole. Bwana asifiwe. Ninao marafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nauza vitabu tu, natembea na pikipiki yangu, najua mnafahamu nilikuwa nauza vitabu kama mwanafunzi mwaka jana, mwaka juzi, karibu miaka 7 nimekuwa nikienda, nikakutana na mama mmoja akaniambia, najua nyinyi ni Waadventista, nimebarikiwa sana masomo ya afya, haya vitabu mnatuletea kila wakati, lakini sikiliza, huwa ninabarikiwa sana na mtumishi mmoja anaitwa Doug Batchelor. Si mnamfahamu vizuri? Yeye anatumia social media vizuri sana. Anasema mimi nafuatilia siri zake zote, napenda hata mafundisho ya Kisabato, I admire you, lakini bado tu ni mvivu kwenda wapi? Kanisani. Sasa mtu kama huyu unafikiri Roho wa Mungu hafanyi kazi naye? Ameshindwa kuja kanisani hapa live physically, lakini yuko kanisani kule nyumbani kwake kiroho, anafuatilia program zote za kanisa vizuri. Na mimi mpaka leo bado ninamtumia maneno ya Mungu mpaka leo, ikiwemo na lesoni namtumia. Kwa hivyo Roho wa Mungu anataka afanye kazi na kila mtu, hata watoto wadogo, fanyeni kazi ya Mungu. Haleluya! Kumbuka na kurudia tena, kusudi kubwa la Roho huyu wa Mungu sio lingine lolote, ni kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kama usipofanya wewe utakuwa kama wale wanawali. Wale wanawali, kulikuwa na wanawali wangapi? 10. Mathayo sura ya 25. Ukisoma hiyo Mathayo sura ya 25 kuna parable nyingi pale, lakini nachukua hiyo ya wanawali wale 10. Kuna wale watano walikuwa na busara na wengine Biblia inasema walikuwa ni nani? Wapumbavu. Sio mimi, ni Biblia inasema walikuwa ni wapumbavu, maana walikuwa na taa, wakaambiwa bwana harusi atakuja, si ni kweli? Atakuja. Wakawa na taa zao, hawakuziweka mafuta, wakalala. Wenzao wakaweka mafuta, walilala, si ndio? Usiku wa manane bwana harusi anakuja, wakaamka, wanamfuata bwana nani? Bwana harusi. Hawa wengine wapumbavu watano wanasema, hebu simtuwekee na si mafuta kidogo. Anaambia no, haiwezekani. Sasa msije mkasema mkaanza kucriticize pale mkasema pale kulikuwa na ubinafsi. Hakuna ubinafsi. Mungu akishakupa jambo ulifanye, ni wajibu wako kulifanya. Mnanipata vizuri? Akishakwambia anakuonyesha kabisa. Wewe kama ni mwanafunzi soma, soma. Useme tasoma siku ya mtihani, si utafeli? Utafeli. Kwa hiyo Mungu akuonyesha jambo, wakati ukifika usicomplain. Na matokeo yake wao hawakuzijaza taa zao mafuta. Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa hayuko kwao. Na hivi ndivyo inasema kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na makundi haya mawili ya watu, wanawali wapumbavu na wale wenye nini? Wenye busara. Wale ambao wenye busara kwa kweli wamekubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wamekubali kabisa Roho wa Mungu ayaongoze maisha yao katika elimu zao, katika mali zao, katika kila kitu walicho nacho, wamesalimisha kwa Kristo. Na hawa kwa kweli hata maombi wanaomba wenyewe, wanaomba binafsi, maombi binafsi ya familia wanaomba, ya kanisani wanakuwepo, mambo ya kiroho. Yani wao ni kama vile wamechanganyikiwa na kazi ya nani? Ya Mungu. Wanaifanya kazi ya Mungu usiku na mchana, usiku na mchana wanaifanya kazi ya Mungu. Lakini hawa wengine ndio wale utawasikia wakisikia kuna mtu fulani kule Nairobi anaombea ama weka kwenye mkono utapata nani. Yaani wao very wako ni tegemezi, yani ni tegemezi kweli, ni tegemezi. Kuna mtu mmoja alisema Ni kama vile umekuwa ni ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa akili. Yaani kama maombi anataka kuombewa, hata chakula anataka kuombewa, yaani kila kitu, yani kufanya nini? Kusoma Biblia anataka kusomewa Biblia. Yaani kila kitu, kila kitu, ajazi mafuta, ajazi mafuta. Hata kule nyumbani ajazi mafuta. Entertainment zimechukua nafasi, mambo yale ya kidunia yamechukua nafasi. Yeye ufahamu wake hauko kabisa kwenye mambo ya kiroho. Jana tuliona jana jioni hapa kuyashinda haya mambo, jinsi ya kuyashinda, Roho Mtakatifu anaweza kukushindia. Bwana amesema kwa muda wa siku 10 tuje tuyajaze mafuta yetu. Haleluya. Tuyajaze mafuta yetu, kila mtu ajaze mafuta, ajaze mafuta, ajaze mafuta, ajaze mafuta, ajifunze kujitegemea. Nataka niwaambie Wakristo ambao wanajifunza kujitegemea, kusoma neno la Mungu wenyewe, kuomba wenyewe, kuja kanisani wenyewe kwa mioyo ya hiari, hawa ndio wataweza kusimama siku za mwisho. Maana hawa hawatahubiriwa na hawatadanganywa na mahubiri haya ya commercial ya kibiashara haya mahubiri sijui ya kwenye TV, shika sijui hivi, my car is protected by the blood of what, si kuuza si nguo, si utapata mibaraka, si maji, si what, si what. Hakuna. Mimi hizo pesa mnanunulia zote, hebu zileteni hapa mimi nikafanyie kazi ya Yesu. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu. Hata sisi wachungaji tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na kwa kweli nimeangalia haya masomo, hata sisi tumeguswa, hakuna ambaye hajaguswa. Hata leo jioni hata naogopa kuhubiri, maana tumeguswa wote. Hata sisi tumeguswa sisi leo jioni. Na siku ya kwanza tuliguswa sisi. Mchungaji ambaye alimaliza degree yake ya theolojia, akasoma vitabu mbalimbali, akasoma jarida vizuri vya watu ambao wana experience ya Roho wa Mungu jinsi anavyofanya kazi, akaandika tu maneno fulani. Huyu ni mchungaji kama mimi hapa. Akasema pamoja na elimu hii nimesoma, nichukulie za mimi ndio mwanafunzi wa theology, nimesoma sijui mafundisho 28 ya kanisa, nimesoma sijui historia ya kanisa, nimesoma historia ya ulimwengu, sijui nimesoma jinsi ya maombi, nimekariri na wahubiri, nimefanya na kila namna. Unajua sio wanafunzi wa theology tukiwa wapi hapo tunaanza kukariri hata wahubiri na kila namna na kila namna. Akasema ninamhitaji Roho Mtakatifu katika hii kazi kuliko hii ambayo niliisoma kwanza. Ni kweli haya mafundisho yote ni ya Roho Mtakatifu, nimeyasoma, lakini kama sina Roho Mtakatifu ni sawa na bure. Ni sawa na yule ambaye ameenda kusoma Nairobi University ama Jomo Kenyatta, akaenda kusoma religions. Unajua religions inafundishwa kwa walimu wanaoandaliwa kwenda kufundisha religions kwenye zile Christian school, hasa kule Kenya. Lakini wale wanaofundisha si kwamba wanampenda Yesu. Most of them si kwamba wanamfahamu Yesu, ila wanafundisha kwa sababu ni nini? Ni taaluma. Ni sawa na Masadukayo na Mafarisayo tu. Walikuwa wanajua Old Testament yote, walikuwa wanaifahamu vizuri, wamesoma habari za Mwokozi, wameelezewa kila kitu, lakini walimkataa Yesu. Walifanya nini? Ila watu ambao walimwamini wakamkubali na wakakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na maisha yao yakawa mazuri. Unajua huyu mchungaji, jambo la kwanza lililotokea baada ya kumkubali Roho Mtakatifu amuongoze, Roho akamuongoza kwenda kwa treasurer wake, bosi wake. Alikuwa na kansa, akaenda akamwombea, akazungumza naye, akamwombea na kumpaka mafuta. Yule treasurer alipona kansa. Alipona nini? Kansa ilipona kabisa. Hata wewe unaweza kuomba na Bwana akatenda haya. Haleluya. Inawezekana.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19 ya pili, hilo litakuwa fungu langu la mwisho. Kuna wale wanafunzi kule Efeso walikutana na Paulo, ni Paulo eh? Mchungaji Paulo. Hao wanafunzi walibatizwa ubatizo wa Yohana. Na wakaulizwa tu, mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema wa Yohana. Ubatizo wa nani? Wa Yohana. Lakini walibatizwa tu kama maji. Hawaku experience power ya Roho Mtakatifu. Yaani kwa maana nyingine unaweza kubatizwa kama desturi tu, lakini Roho Mtakatifu akawa hayuko na wewe. Kwa hivyo baada ya kubatizwa wakasema tunaomba tubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Na kwa kweli Paulo aliomba, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Niame Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie unauhitaji Roho Mtakatifu. Mzee Maganya ukahubiri Injili. Haleluya! Nataka nikuone kila hata watu wote hapa, kila mmoja anaweza kuhubiri kwa namna vile ambavyo Roho Mtakatifu atamjalia. Haijalishi wewe ni nani, umetokea wapi, katika mazingira gani, ukimkubali Roho Mtakatifu atakutumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usiishi kama mnyonge mnyonge katika hizi siku 7 zimebaki za maombi ya siku hizi 10, tumeweza siku 3. Nataka nikueleze, Bwana anataka tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama hili ndilo litakuwa ni hitaji lako, tutaenda kuomba tena jioni hii ya leo, muda na saa huu tutaenda kuzungumza na Mungu, tutaenda kumuita Mungu, kumwomba atusaidie, kukuja atusaidie kama zilivyo ahadi zake. Na tutaimba tena huu wimbo namba 5. Njoo tuongoze huu wimbo. Kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi naupenda sana huu wimbo, huwa nauimba. Ziko nyimbo nyingi nazipenda, na ziko nyimbo nyingi sana nazipenda. Lakini niliona huu tuuimbe wakati huu, tuuimbe. Tuimbe kwa furaha, tena tuimbe tumesimama, tusikae, tuimbe tu tumesimama.